Huyo ni Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa elimu ya juu. Agizo la serikali la kuwataka madereva kurudi darasani kusoma ili kuepusha matukio ya ajali za mara kwa mara limeanza kutekelezwa mkoani Mbeya kufuatia madereva zaidi ya 200 kujiandikisha na kusoma upya sheria na alama za usalama barabarani. Mafunzo hayo yanatolewa kwa muda wa wiki 2 ambapo wahitimu watatakiwa kutembea na vyeti hivyo na vitaanza kutumika baada ya muda wa miezi 6 uliotolewa na serikali. Mkufunzi wa mafunzo hayo Grayson Gayo na kamanda wa polisi kitengo cha usalama barabarani Jumanne Mkwama wameelezea jinsi mafunzo hayo yalivyoanza.
Kabla ya hapo mafunzo yaliyokuwa yakitolewa, vyeti vya wahitimu wala havikuwa vikipitia polisi kwenda kusainiwa. Lakini sasa hivi mafunzo yote yanayotolewa, hakuna cheti ambacho utakipata kama ofisi ya RTO haijakipitia cheti hicho. Na pia nitoe tahadhari kwamba huu ndio utaratibu ulioko sasa hivi. Ukipata cheti ambacho hakijapitia ofisi ya RTO kwenda kuhakikiwa, hapo kunakuwa na uwalaki. Lakini nipende kuwapongeza kwamba tayari vyeti vyetu tunavyo na afande RTO amevisaini na amesema pamoja na kwamba nimesaini, ungeweza kwenda tu hata ukampa mtu nyumbani kwake kwa sababu nimesha kusaini, lakini nakwenda kumpa mimi mwenyewe. Tunampongeza sana mgeni.
Sheria na kanuni zote za usalama barabarani mmejifunza, lakini kikubwa mimi nataka kuwasisitiza hii sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73 sio kwamba inasomwa tu na mapolisi, na wewe kaisome, ili hata siku ukipambana na makosa huko umebananizwa, basi unajaribu kuona, lakini kumbe walikuwa sawasawa, hawakunionea, ili tunapunguza ile migongano isiyokuwa na tija.